Kama unajiunga nasi hivi sasa, kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamali Hashim. Tuna mgeni wetu hapa anaitwa Bright Mwang'onda. Yeye ni mwanafunzi wa kidato cha sita aliyefaulu hasa somo la kemia na kupata alama za juu zaidi. Atajitambulisha yeye mwenyewe kwamba imekuwaje, mbinu gani alizotumia mpaka akaweza. Hongera sana. Hujambo lakini?
Asante sana. Sijambo. Asubuhi.
Mambo anasemaje?
Salama kabisa.
Naona umevaa tuzo zako hizo.
Ya, ni badge pamoja na cheti ambacho nilipata.
Ulipata kwa ajili gani?
Ni baada ya kuwa mwanafunzi bora katika somo la kemia katika mtihani wa taifa tuliofanya Mei mwaka 2018. Kwa hiyo ofisi ya mkemia mkuu, hiyo mamlaka kama wanavyoita, ikaona ni heri kutambua jitihada ambazo wanafunzi wanafanya. Kwa hiyo mimi ndo niliibuka kama kinara katika somo la kemia kwa kupata alama za juu zaidi kwa upande wa wanaume kwa na kuzawadiwa hicho cheti, lakini pia walikuwepo wengine ambao walizawadiwa pia, wa pili na watatu kwa kategori zote za wavulana na wasichana. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa hilo, ni jitihada tulizofanya na serikali kupitia hiyo mamlaka ikaona kwamba ni heri kutambua jitihada za wanafunzi kama sisi ambao wanafanya, na pia kuweka hamasa kwa wale wote wanaofuatia kwamba pia wachukue haya masomo ya sayansi kama masomo rafiki ili pia waweze kufanikiwa na kwamba yote yanawezekana.
Huyo ni Bright Mwang'onda, mwanafunzi huyo alimaliza kidato cha sita mwaka huu na kuweza kufanya vizuri masomo hasa ya science, somo la chemistry na kutambuliwa. Ulipewa vyeti tu na hicho kibeji hapa au kuna fedha yote ulipewa?
Kuna pesa taslimu pia tulipewa ambazo waliingiza direct kwenye benki. Yeah.
Kutambulika huko kumekupa hamasa gani wewe kama mwanafunzi ambaye ulikuwa ukijituma zaidi katika masomo ya sayansi?
Mimi kunanipa hamasa kwamba niweze kuendelea, kwamba kwa sababu nimepata hiki sio kwamba ndo mwisho, lakini kunipa hii ni kama kunitia hamasa kwamba niweze kuendelea zaidi hasa katika tasnia hii ya sayansi na teknolojia, kwamba huko napoenda zaidi sasa hivi katika ngazi ya chuo na hata baadaye labda niweze kufanya jitihada zaidi na zaidi ili labda utambuzi uwe mkubwa zaidi, sio labda sasa hivi kitaifa tu, labda kidunia pia niweze kutambuliwa kama mwanasayansi ambaye ana mchango hasa katika nchi yake, kwa sababu nafurahi kwa sababu ya utambuzi huu ambao umefanyika na nchi yangu. Kwa hiyo nchi inaonyesha kwamba inathamini jitihada za wanafunzi na watu ambao wana nia njema pia kwa ajili ya nchi. Kwa hiyo kwa kupewa tuzo hii inanitia hamasa kwamba popote niwepo, iwe hapa au kwingine kokote katika hiyo tasnia ya sayansi na teknolojia, kwamba niweze kufanya vizuri zaidi na pia niweze kuleta mchango katika nchi yangu. Kwa hiyo ni hamasa kwangu katika ngazi nyingine za masomo, ya kuendeleza zaidi.
Kujiendeleza zaidi, eh? Bwana Bright Mwang'onda amepewa tuzo yake hii ya kutambulika kwa kufanya somo hili la chemistry vizuri sana. Sasa juhudi ambazo ulizokuwa unazitumia za kuhakikisha unafanya vizuri mpaka ukafika hapa, ulikuwa unafanya ushirikiano na wenzako, ulikuwa ukijisomea mwenyewe
Hapana.
ama ulikuwa ukisoma sana vitabu?
Kusoma vitabu mbalimbali ni njia mojawapo ambayo inakusaidia pia uwe na uzoefu na maswali mengi, kusema ukweli. Kwa hiyo kama ni kufanya maswali mengi katika vitabu tofauti, hiyo nilifanya, lakini nitakuwa mwongo kama kusema kwamba nilikuwa nasoma peke yangu, maana katika umoja mimi naamini ndo huwa kunakuwa na nguvu. Lakini imetokea tu kama neema kwamba mimi nimefaulu zaidi, lakini pia wengine ambao nilikuwa nasoma nao pia walifaulu. Lakini nilikuwa zaidi nafanya kazi pamoja na watu wengine, maki ukiwa peke yako sio rahisi kujua vitu vyote ambavyo vipo, lakini ukiwa unasoma na watu mbalimbali wanaweza kukusaidia kupata idea mpya, challenge mpya za maswali. So kweli nililetewa challenge nyingi sana za maswali na marafiki wenzangu, na kupitia challenge hizo ndo nikaja kujua. Kwa hiyo kuna maswali ambayo mimi sikuyapitia mwenyewe, lakini kupitia mtu kuniletea sikujua, lakini nikaanza kutafuta majibu yao. Lakini pia kama ulivyosema Mr. Jamaa kwamba discipline katika masomo Ni kitu kimoja kikubwa sana katika masomo.
Discipline katika masomo, nidhamu, nidhamu katika masomo na nidhamu binafsi.
Ya, nidhamu katika kujisomea. Ya, nidhamu binafsi. Maana ukiachana na nidhamu binafsi kwamba ni mtiifu kwenye sheria na nini, lakini pia inabidi wewe mwenyewe ujiwekee nidhamu katika kusoma. Kila kitu mimi naamini kwamba kinaweza kikafanyika, ni wewe tu kujituma kwako na ile tunasema determination kwa Kiswahili.
Kujitambua.
Kwamba unatakiwa uweke katika kila kitu ambacho unafanya, unatakiwa uweke malengo kwamba unataka kufikia hivyo vitu, na unatakiwa uwe na nia madhubuti katika kufikia hivyo vitu. Watu wengi huwa wanapanga mipango yamkini sio tu katika masomo, hata kwenye maisha ya kawaida, kwamba labda mwaka huu kabla hujaisha nataka kufanya jenga nyumba, kufanya nini, lakini wewe umeweka nguvu gani na nidhamu yako katika kuhakikisha kwamba unafikia malengo ni nini?
Yeah.
Ndio hicho kitu muhimu ambacho mimi nilikuwa nasema kila siku na najiwekea kwamba nataka kumaliza form 6 nikiwa na ufaulu mzuri, lakini strategy zipi ambazo natakiwa kutumia?
Ugumu wake wa masomo ukoje? Kuna ugumu wote ama ile watu wanavyotafsiri, perception, mtizamo, fikra?
Kusema ukweli, ugumu wa masomo upo. Yaani tunatakiwa tusifichane kwamba masomo ni marahisi au kupeana moyo. Hapana, masomo haya ni magumu kusema kweli. Na mimi binafsi kutokana na experience yangu, nimeshawahi kuwa mwanafunzi bora kuanzia niko form 4, form 2, la saba. Lakini experience yangu na A level ni tofauti kidogo. A level nimetumia nguvu nyingi zaidi kusoma, na hiyo inaonyesha kwamba kuna ugumu katika haya masomo. Japo nilifaulu, lakini nguvu niliweka huku ni kubwa zaidi. Kwa hiyo ukishagundua sasa kwamba kuna ugumu,
Ugumu ambao unaweza ukafikika.
ugumu ambao unaweza ukafikika ukiwa na nidhamu katika kufanya hiki kitu. Maana huwezi ukawa unatumia nani mipango ile ile, mikakati ile ile ukiwa nyuma kujaribu kufikia nani tatizo lingine ambalo linakuja baadaye. Maana kila tatizo lina mikakati yake na mikakati haiwezi kufanana katika matatizo yenye ugumu tofauti. Kwa hiyo labda umeona ugumu huu sio sana huko chini, lakini huku juu ugumu ni zaidi. Kwa hiyo unatakiwa upange mikakati
Njia za kutatua matatizo.
za kutatua haya matatizo. Ndo labda kuongeza muda wa kusoma, kujiwekea nidhamu, kupunguza vitu ambavyo unaona havitakuwa na manufaa sana katika masomo yako ambayo unafanya.
Hebu hicho cheti chako nikiona.
Kwa hiyo lazima uwe unaweka hivyo vitu. Lakini pia niweze kusema kwamba mchango wa walimu na wazazi na watu wengine ambao walikuwa wananizunguka ulikuwa mkubwa. Kwa sababu katika kila kitu unahitaji mtu ambaye ataweza kukufariji ukiwa unajiona kwamba uko chini, labda hutaweza kufikia, mtu ambaye ataweza kukupa moyo. Kwa hiyo nishukuru sana walimu wangu ambao kinamna moja au nyingine wamechangia sana katika mimi kufaulu, maana walikuwa wameweka mazingira rafiki na mimi. Kwa sababu ni tofauti na walimu wengine ambao labda wanafunzi wanaogopa kuwafikia. Kwa hiyo nishukuru shule yangu hata ya Feza kwa sababu ya system walioweka walimu na wanafunzi, ni rahisi wewe kwenda kwa mwalimu kuongea naye kirafiki. Kwa hiyo hiyo inaweka njia nzuri ya wewe kufikia.
Wanafunzi wenzako ambao wako shuleni hivi sasa na wengine wakiwa bado hawajafanya uchaguzi wa masomo kama haya, unataka unaweza ukawashauri nini ili waweze na wao kutoa fikra kwamba masomo haya hayasomeki?
Kama mtu ana nia ya kusoma hayo masomo, mimi ningemshauri achukue na aweke nidhamu, atafikia ambapo anataka. Lakini yeye kutoka ndani ya moyo wake awe ameamua nawe anapenda kufanya hayo masomo. Lakini kama mwingine tunaongea sasa ile nani pati nyingine kwamba mzazi anamforce mwanafunzi kuchukua somo ambalo yeye hakutaka. Sio kwamba labda hawezi, lakini yeye labda ana mipango mingine katika maisha yake. Basi achukue kile kitu ambacho yeye amekipenda. Lakini kama anadhani kwamba yeye anataka kuchukua haya masomo, lakini notion yake ambayo inamrudisha nyuma ni kwamba ni ugumu wa masomo, hapana, ajaribu. Ndio maana labda kuna muda ule ambao unaweza ukafanya transition ukiona kwamba hapana, mimi nilichagua mwenyewe.
Wewe ulilazimishwa kwa sababu unayapenda na ulikuwa umesema juhudi.
Mimi nilidhumunia kabisa kwamba nataka kusoma masomo kwa sababu nataka kufikia level fulani.
Malengo yako ni nini?
Mimi ningependa kuwa engineer hususan wa mambo vifaa vipaavyo, kwa hiyo ndege, spacecraft. Ya, ndo ningekuwa napenda kusomea hayo.
hivyo vitu.
Mambo ya ndege.
Yeah.
Kwa nini labda unadhani mambo haya ya ndege na nini ndio furaha yako katika moyo?
Labda niseme kuanzia nikiwa mdogo, nilikuwa najikuta kwamba navutiwa sana na jinsi ndege zinavyofanya operation zake, zinavyotengeneza. Nilikuwa na kiu sana ya kujua kwamba kitu kizito cha aina vile kinaweza kikapaa, alafu mtu mwepesi kama mimi naweza nashindwa kupaa. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kufikiria kila siku maswali. Sasa hayo maswali ndio yakawa yananipelekea na ni mapenzi yangu kwenye hiyo sehemu ya uinjinia kukua zaidi na zaidi. Kwa hiyo jinsi muda unavyoendelea kukua na mapenzi yangu kwa hiyo engineering hususan ya ndege inavyoendelea kukua, ndio nilikuwa naona navutiwa sana katika upande wa sayansi na kusoma haya masomo. Kwa hiyo kufikia hii ni kama tuseme ni ishara mojawapo kwamba naweza kufikia malengo.
Ishara mojawapo unaweza ukafikia malengo yako.
Yeah.
Haya, huyu ni Bright Mwang'onda, mmoja wa vijana ambao wanafanya vizuri tu katika masomo ya chemistry, masomo ya sayansi tunaweza tukayaita hivyo, na umemsikiliza ndoto yake. Ndoto yake anasema kwamba anataka kuja kuwa mtaalamu wa masuala ya ndege, engineer wa masuala ya ndege. Wewe kijana uko nyumbani, wewe mwanafunzi unayetufuatilia hivi sasa, mwenzenu huyu amebainisha mikakati yake, mipango yake ambayo imemfanya afikie hatua hii ya kutambuliwa na serikali pamoja na kupewa heshima kubwa ya zawadi ya fedha taslimu. Nakushauri na nakusihi na wewe kijana unayefuatilia matangazo haya kuongeza juhudi ya masomo yako ili kufikia malengo yako. Na wewe nikusisitize na nikushauri uongeze juhudi, kwa sababu unajua dunia hii ina mambo mengi, teknolojia imekuwa, tamaduni, mila na desturi zimeingiliana. Kwa hiyo unaweza kuwa vishawishi vikakukumba usifikie malengo yako. Nakushukuru kwa kushirikiana nami Bright Mwang'onda, na nikutakie kila laheri katika masomo yako, ufike mbali. Hiki ni cheti chako bwana.
Asante sana. Asante sana.
Haya mtazamaji, na wewe nikushukuru kwa kunifuatilia tangu asubuhi, na sasa hivi nipate mapumziko mafupi. Nikirudi itakuwa ni wasaa wa burudani.